Kaunti ya Nakuru sasa, ambapo wakulima pamoja na wafanyabiashara wa viazi katika maeneo ya Molo na Kuresoi wameomba serikali kukoma kuingilia biashara ya viazi kulingana na sheria iliyopitishwa bungeni miaka 7 iliyopita. Hii ni kufuatia agizo lililotolewa na katibu wa kilimo Paul Rono alipokuwa amezuru eneo la Kuresoi. Na mwandishi wetu wa maeneo hayo anashuka na taarifa kamili.
Wakulima pamoja na wanunuzi wa viazi katika maeneo ya Molo na Kuresoi wameitaka serikali kukoma kuingilia soko la viazi katika ushonaji wa kilo 50.
Tumenyanyasika kwa sababu wakianza hiyo maneno ya viazi wanunuzi wanatoroka, na hali kama hiyo tena askari ndio wanaachiwa hizo kazi. Wakiachiwa kazi, kazi yao ni kuitisha 200, 300, 1000 kwa kila mkulima. So na hizo pesa haziingie kwa account, zinaenda mfuko ya watu wenyewe. So sisi tunaona hilo jambo la hiyo viazi ni heri wangetuachia tu deal nao wakulima kwa wanunuzi.
Hiyo sheria hakuna hata hakuna vile itaweza fanya kazi kweli. Tunataka mahali tuko huru, tukae vile tulikuwa. Sababu kwa upande wa wakulima wako sawa na hizo gunia ambazo tunashona. Sasa tulibadilishwa, tulitoka kwa zile gunia zilikuwa za 90. Sasa sijui tutageuzwa mara ngapi. Saa hii wakulima wetu wametosheka na hizo gunia, so sioni haja ya mabadiliko.
Wakati tunauza viazi yetu ni willing buyer, willing seller. Mimi nikiulizwa naweza kusema ya kwamba wacha yule anakuja kuninunulia viazi yangu akuje na gunia yake, tuelewane atashona namna gani. Why? Because akienda Nairobi gunia ya viazi bei ya kanjo wanalipisha na gunia. Haya, yule ambaye ako Nairobi broker analipisha kuuza na gunia. Kwa hivyo mimi nikiweka ile gunia ndogo, ni lori ichukue pesa yangu, kanjo ichukue pesa yangu, washonaji wachukue pesa yangu, huyu mkulima mnataka kumsaidia ataponea wapi?
Maneno ya viazi tumeongea muda mrefu. Hata PS akikuja hapa, maneno ya viazi imeanza muda mrefu. Kilo 50 haiwezekani PS. Sisi tumejipanga na hii gunia tunashona inafaa. Ndio tunashona kila kona, ndio inaenda Uganda, ndio inaenda Tanzania. Kwa hivyo sasa ile unasema ya kwamba ati viazi turudishe kilo 50 ni kusubua mkulima na amejipanga tayari. Sisi ombi letu tu ni uache viazi iwe soko huru.
Nikiripotia NTV mashinani kutoka Molo, kaunti ya Nakuru. Jina langu ni Jimson Ndongo.